What's good SNS, mimi naitwa Chris Favors na Esco Donut. Karibu tena kutazama IG Live hapa SNS. Of course, I hope kwamba uko fresh. So tuseme tu asalamu alaikum kwa wewe Muislam, lakini Bwana Yesu asifiwe kwa wewe Mkristo ama?
Yeah, kabisa ndugu yangu amewasalimia vema vema kabisa.
Yeah.
Kikubwa tu ni kubaki na sisi, au sio? Na tunasemaga siku zote waga tukiwa wawili hapa, show inakuwa iko ya moto, inakuwa fire kabisa kwa ajili yako, na najua wengi mnakuwa mnafurahi, mnakuwa mna enjoy na ndugu yangu hapa.
True that.
So leo pia tuko na story pia ya moto kwa ajili yenu.
Yeah.
Kwa hiyo baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Bibi ya mkubwa huko lipo ya Mwanajuma Mahumdumla ya na wengine wote tunawapenda sana ise.
Yes, true. True.
Yeah.
So big shout out kwa nyinyi wote ambao mnatenga time yenu kutazama IG Live, and of course mnafahamu vile ambavyo tunawakubali ama kuwapenda, au vipi bana?
Yeah, tunawapenda sana ise. Mapenzi ndo kila kitu yani, upendo eh.
Mape?
Mapenzi ndo kila kitu unajua.
Ala.
So mimi naheshimu sana kwenye mapenzi yani.
Basi sawa.
Mapenzi naweka mbele yani kama mfuko wa koti. Mapenzi.
Basi sawa, mimi nataka niwaulize swali leo. Hivi ikitokea labda star gani ambaye amekuwa anaweza kufollow Instagram, anaweza kufanya labda usiku wako ama siku yako ikawa amazing. Kwa maana kwamba kuna mastaa ambao mnawashabikia, au sio? Ikatokea tu labda ameamua tu kukufollow. Unajua mtu akikufollow ina maana anataka kuona vitu vyako anavyopost Instagram na vitu kama hizo. So anataka kuwa connected na wewe. Ni star gani ambaye kwako wewe unaona da utafeel poa sana kama atakufollow social media?
Yeah, kwamba da
Ha?
mabaharia kama nawaona hapo.
Mabaria.
Mabaharia kama nawaona hapo.
Mabaria atamtaja nani? Sanchi au?
Kama sio Sanchi itakuwa Posh.
Aha.
Lakini wale wa Kenya nadhani naweza kusema Vera.
Vera Sidika. Lakini kwa watoto wa kike nadhani vile vile watawataja baadhi ya wanaume hapo, au sio?
Ya Jaymondi.
Jaymondi tena sidhani kama Jaymondi atapata kura. Hebu tuone leo tisheni hapa afu tuone ni nani ambaye atapata kura nyingi, alafu tutakuja nazo hizi kwenye IG Live ijayo, au sio?
Amka. Yes.
Anyways, so karibu tena kwenye IG Live nyingine. Kama nilivyosema, natumaini kwamba mko fresh, afya za kutosha, as usual vibe tunalo kama lote, unajua zile.
Yeah, tuna vibe kama tuila nazi vile.
Kwa hiyo kama tuela nazi.
Tuibubu. Yeah, kama tuila nazi vile jeupe yani linapokuwa na vibe kwenye mchuzi wa maharage.
Alright. Hivi Willy Paul alikuja na ile kauli yake ya kulamba nyonyo, si ndio bwana?
Yeah, kweli.
Yaani yeye analamba nyonyo. Lakini wakati Willy Paul analamba nyonyo, Lulu Diva kaamua kulamba ukuta. Sasa hii imekuwa ni inafurahisha sana kwa sababu lamba nyonyo na lamba ukuta.
Lamba nyonyo, lamba ukuta. Wote wa mlambezi hao.
Lakini hajasema yeye, kwa mujibu wa wadau ambao wamepita kwenye hii post yake. Yeye amepost picha akiwa analamba ukuta.
Eh?
Ah.
Lamba ukuta.
Hujasikia au? Analamba ukuta. Sasa sijui ni mlambo gani huu. Tunafahamu kuna lamba nyonyo. Nimesema kuna lamba nyonyo ya Willy Paul. Lakini Lulu Diva yeye kaposti picha akilamba ukuta. Sasa kilichofuata hapo ni mvua ya comments fulani hivi za kucheka, za kuongeza maisha, au sio bana?
Yeah, of course ni posti ambayo unajua mtandaoni mara nyingi master au watumiaji wa mtandao wa Instagram wao wanapoposti picha kila mtu anakuwa na namna ambavyo anakuwa anapiga pose.
True that.
Anaamua kae hivi, mwingine labda anapiga pose anaogelea. Yeah, huyu ndugu yangu zamani alikuwa akiposti picha ambazo amezifuta, anapiga picha kwa juu ya mti aning'inia hivi. Ameshika mti afu ananing'inia. Kwa hiyo ndio pose ambazo alikuwa anapenda sana ndugu yangu hapa. So baadhi ya watu wengi nao wakipiga picha zao wanakuwa na mapozi pozi yao.
Tatizo hiyo.
So Lulu Diva yeye kapiga picha kama hivyo, anaramba ukuta, ulimi umeotoa nje, yani umebendi kama nanio hivi, unajua ile ya kukatia nyasi inaitwa siko ile.
Lamba ukuta. Fulani kama kinyonga au?
Kiswahili fasaha kule Tanga inaitwa nyengo.
Nyengo.
Yaani imepinda kitu cha concave hivi, ulimi fulani hivi.
Du.
Unajua ulimi fulani, ndimi fulani za kuramba ukuta kama Lulu Diva.
Sawa. Ulimi fulani ndo ulimi gani so? Kwa Lulu Diva anawaramba. Anawaramba eh.
Sio shuhudia ng'ombe akiramba ramba nanio yale ma click block. Unajua zile ng'ombe akiwa anafugwa waga wanawekewa vitu fulani hivi kama mawe, kama tofali vya madini vile.
Yeah.
Wanaita ma click block.
Si hata mbuzi wanapewa zile.
Sasa ng'ombe anavoramba vile, kushuhudia anapokuwa anazungusha ule ulimi katika lile jiwe ile block anapokuwa anaramba ramba vile.
I don't know, mimi sijai shuhudia. Kwa ndo ulimi wa Lulu au?
Au ulivyo kama vile ng'ombe aramba ma click block.
Ala.
Yeah, zile nutrients zile.
Basi sawa bwana, Lulu aliweza kupost hiyo picha alafu akaandika kwamba nafikiri kutoa ngoma mpya au bado mko na mapopo? Tusubiri kwanza. Sex diva, hashtag diva divana. Yeye mwenyewe amekuwa akipenda kujiita sex diva. Sasa kilichofuata hapa bwana ni burudani ya comments fulani hivi ambazo zinaweza zikafanya ukaongeza maisha ya kuishi, kwa sababu ni unajua tena akili za watu wa Instagram.
Hebu hiyo picha nione kidogo.
Unataka kuona mlambo. Huu ni mlambo wa 5G, sio 4G, 4G ni 5G eh. Mlambo fulani vya amazing.
Mlambo, yeah.
Mlambo. So lamba mlambo yani.
Aina ya kuramba.
Aina ya kulamba.
Kuramba ukuta.
Kwani hivi ni vitu gani ambavyo vinalambwa?
Viko vingi.
Kama
Kuna ice cream, asali, umeona?
Twende.
Kuna sukari, umeona?
Ndio.
Sometimes hata unaweza kuramba hata chumvi ukaona ikoje. Lakini sasa chumvi inatia safura. Maana wengi hawapendi kuramba chumvi.
Hivyo tu.
Viko vingi. Umeona? Unaweza kuramba hata nanilio. Kuonja tu ladha ya kitu. Hata ukuta.
Wewe unapendelea kulamba nini?
Sasa mimi
Wenzako ulipoa analamba nyonyo, wewe unalamba nini?
nategemea labda, unajua mimi napenda sana kunywa chai. Kwa lazima lambe sukari kidogo.
Ah, kuna lamba chai. Okay.
Unapenda kula mboga nini?
That's
Mchuzi lamba chumvi. Mimi sukari.
basi sawa. Anyways, sasa tutatembea na baadhi ya comments ambazo uweze kuenjoy the way watu wameweza kupita hapa.
Yeah.
Unajua tena watu wa akili zimetofautiana. Ndio maana mimi nasemaga siku zote kama ukiona umeboreka basi ingia IG kidogo, akili yako inaweza kukaa sawa, kwa sababu unakutana na vichwa vya watu ambavyo vimevurugwa sana.
Yeah, natembea Insta huko.
Unajua zile.
Watu waelewi.
Yes, sasa huyu akasema mlambo gani huo? Mbona kama mlambo wa 5G? Sasa unajua tena lamba imekuwa mlambo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna milambo ya 3G,
Kuna 4G.
kuna 1G.
Yeah.
Sasa huu 5G ni hatari sana. Usiombe ukukute.
Au mwingine anasema kwa mlambo huo inaonekana wewe ni mtamu sana kitandani.
Nani?
Mtamu kitandani kwa mlambo huo.
Sasa karamba ukuta jamani.
Sasa ndio hivyo na watu wanaweka maoni yao.
Mambo hayo ya sita kwa sita na kujaje tena?
Ndio hapo sasa.
Kwani ukuta na nani inakuwaje?
Mimi mwenyewe nashangaa. Nani?
Na kitandani. Vinaingiliana kweli?
Sijui sasa comment ya mtu tu. Kwani sisi tu
Wewe karamba ukuta labda kaona ukuta umekaa umepigwa rangi, kapenda rangi ile.
kanogewa karamba.
Karamba ukuta.
Anyway, sasa huyu baharia mwingine anasema mate ananitoka jameni. Unajua zile. Sasa by the way, comments nyingi sana hapa ni za watoto wa kiume kwa sababu unafahamu tena watoto wa kiume wakishaonaga vitu kama hivi obviously vinakuwa kuna namna fulani hivi vinawavutia. Unajua vitu kama hizo. Mabaharia especially.
Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa DJ Choka bwana. Huyu ndo mambo yake kwanza yale.
Vitu wapendavyo DJ Choka.
Yeye anasemaje?
VAD anavita.
Natamani ningekuwa ndio mimi nimesimama hapo mbele.
Kwa walambo yani.
Wewe utamani kuwa mbele ya ule ulimi wa Lulu Diva?
Sasa kuna mwingine anatamani kuwa ukuta, mimi sitamani.
Huyu anasema natamani ningekuwa mimi ndio nimesimama hapo mbele. Alafu ule mlambo unakupitia wewe. So Choka natamani kuwa nini? Kuwa mbele. Lakini huyu anasema ukimaliza kulamba huo ukuta ndio uchukue maji unywe.
Yeah. Eh bwana.
Kwa hiyo pengine utamtia kiu.
Sawa. Sawa. Huyu mwingine anasema da, Diva Divana unaniua mimi huku. Mabaharia tumetoa macho kama yote. Umeona? Huyu mwingine akasema kwamba du, ulambaji gani huo? Mbona tunaumizana? Alafu ni watoto wa kiume kama ndivyo kwambia hivyo.
Sasa wewe unaumia nini?
Watoto wa kiume ambao wanapita. No, sasa comment ya mtu. Haona nauliza mimi tena.
Huyo aliandika, yani mambo yalikuwa kidogo si mambo.
Ah, aloandika. Ehe.
Huyu anasema hodari wa kulamba waonyesha wewe. Yani yule anasema hodari wa kulamba waonyesha. Maana kuna mahodari wengi, hodari kila sehemu. Kuna mahodari wa kula vyakula vingi, kuna hodari wa kuzungumza. Lakini Diva Lulu watu wanasema inaonyesha baharia pia huyu kwamba Lulu ni hodari, si hodari, hodari wa kulamba waonyesha.
Hodari. Ndio.
Wewe vipi ulivyotazama unafikiri hawezi kuwa hodari wa kulamba Lulu?
Sasa mimi tena.
Wewe si baharia.
Ala. Mimi sio baharia bwana.
Najua nakutania.
Mimi sio baharia. Anyways, huyu mwingine akasema hivi, subiri kwanza ndege yetu irudi ile ya South Africa, nadhani anazungumzia. Usitupoteze ramani kwa kututamanisha na huo mlambo wako wa 5G. Unajua vile. Unajua ndege iko South Africa na kesi inaendelea, so mabaharia design kama wanaweza kasahau hata habari za ndege wakiona mlambo kama huu wa Lulu Diva.
Kama subiri kwanza ndege irudi. Sasa huyu ameandika sijamuelewa ndugu yangu hapa. Si utaelewa wewe.
Kaandika nini?
Kipa na matege.
Ndio nini sasa?
Afu akacheka. Kipa na mlambo wapi na wapi? Matege ya kipa anakujaje tena hapa eh? Huo kasemaje? Kwani huo ukuta mtamu?
Yeah.
Alafu alama kuuliza. So watu wanauliza ukuta vipi huo? Una ladha au?
Hivi ndio vitu ambavyo wanapenda mabaharia. Sasa huyu mwingine akasema hivi, sitashangaa kama ngoma itakuwa na waramba. Manake na unavo anasema na naona kwamba unapita nao sana, unajua zile. Sasa kuwaramba nadhani unaelewa msemo wa kuwaramba kwamba mtoto wa kike akiwa na waramba ina maana anapita na vidume, mabaharia anapita nao kama wote, unajua zile. Kwa hiyo huyu anasema hata shangaa kama ngoma hii.
Kwani watu pia urambwa?
Sasa ndo watu wanavyoongea.
Maana sheria ya kuramba, sharti ya kuramba, urambe kitu kitamu.
Ala.
Umeona? Yaani mara nyingi tumezoea hivyo asali nini. So nauliza kwani mtu pia urambwa?
Ndio sijui sasa tuulize mabaharia.
Kwa hiyo sisi tunarambwa sisi watu.
Mabaharia watakuwa na majibu.
Na vitu Google sasa hapo.
Pengine tuna ladha pia binadamu. Kwa sababu huyu mmoja, huyu pia baharia mmoja akasema, dada, tusamee tuache kwanza. Umeona? Hebu wasamee alafu waache kwanza. Kwa kile ambacho pengine Lulu amekiposti na kuwa anaramba ukuta. So mabaharia wanasema Lulu tusamee, tuache kwanza. Sasa sijajua, unajua watu wamefikiria sana.
Yeah.
Pengine wamefikiria sana unajua.
Wamlambezi sana sana ndo wamefikiria. By the way bwana, Mlambezi umefungiwa Kenya eh?
Ya Mlambezi wa Mnyonyezi.
Naki hapa anachokifanya Diva ndo yale yale ya kina Mlambezi.
Kwani unajua mtu una kuramba na kunyonya vinaendana eh?
Sasa hii kuna Mlambezi na Mnyonyezi.
Sasa mimi nazungumzia hizo situation ya hizo action, yani kuramba na kunyonya.
Ah, kuramba na kuramba. Bah.
Kule ni kusaka, unakuwa unavuta eh?
Yeah. Nadhani tofauti, kuna tofauti mkubwa.
Mrambo unakuwa una Hivi ingekuwaje kama Lulu angeamua kunyonya ukuta ule?
Sasa unanyaje ukuta?
Mbona kalamba ukuta? Eh? Jamani, kama mtu kalamba ukuta hawezi kunyonya ukuta.
Utanyaje ukuta?
Mbona kalamba ukuta? Unanyonya tu ukuta. Umeona?
Inabidi tusaidie hapa. Mwenyewe inawezekana ni mgeni kwenye hilo.
Ngoja nikupe kitu kimoja nikueleze. Unajua nimetoa mfano wa ng'ombe. Ng'ombe mara nyingi wanaikoa zile hizo block hizo labda ili kuongezea kidogo mwilini madini, zile nutrients.
Yeah.
Kwa hiyo kama hapokuwa anahitaji labda kupata ile maclick block, afu kawa hana, unamwona na ng'ombe anakuta anaramba ukuta, anamba magogo, anamba labda nini ili apewe nini?
True.
Yaani amekosa zile virutubisho vile. Eti vile. So pia sometimes unakuta mtu pia labda anakula kula kalamu, vifuniko, wanakuwa wana miss, wanataka nini vitu fulani mwilini.
Hivyo hivyo.
So kuna mtu anaramba ukuta, unajua pia kuna mtu anakitaka labda amemiss vitu fulani.
Kwa hiyo anatupostia tujue nini sasa? Maana kuonekana anaposta na lamba ukuta inamaanisha nini sasa?
Unajua picha ni kama picha ni sanaa unajua. Yaani picha ni sanaa.
Tusaidie kutafsiri sasa wewe. Ndio.
So mara nyingi picha ya mtu ukiangalia inakuwa inazungumza. Kuna picha nyingine ukiziona zinakuwa zinazungumza kabisa hii picha imezungumza nini. So pale ameramba.
Kwa kamisi kwa lamba au?
Na ule mrambo ulimi wote kautoa nje.
Kwa kamisi kwa lamba au nini bwana?
Ulimi wote uko nje. Maana unapolamba asali ulimi utoe nje, unatoa kijincha cha ulimi. So ule umetoa ulimi wote nje.
Anyways. Aha.
Ufu unanielewa vizuri unavyosema?
Nakuelewa.
Jiulimi kalitoa nje lote.
Ndio.
Ulimi wote uko nje. Kwa hiyo ile sehemu ya ulimi ya ile inaonekana.
Ndio.
Kwa hiyo ulimi kutoka nje ndio unakuwa na uwezo mkubwa wa kuramba.
Kwa sharti ya kulamba utoe ulimi nje.
Unakuwa na uwezo mzuri wa kuramba. Ulimi nje wote.
Ala.
Kama uko na uwezo wa kutoa wote, maana ulimi ni mrefu mpaka kumefika. Kwa hiyo ukikuwa na uwezo wa kutoa ulimi nje unaotoa wote. Kwa hiyo unapokuwa unapotoa ulimi nje wote, unakuwa na ile potential ya kuramba inakuwa ni kubwa.
Ya kulamba.
So Lulu ana uwezo wa kutoa ulimi nje na kuramba vitu. Kama akaweza kuramba ukuta. Ukuta unaweza kurambwa.
Anyways guys, big shout out sana kwanza kwa wale wa Mlambes na wa Mnyonyezi kwa sababu tunafahamu Lulu Diva naye kwa hicho alichokiposti kimezua hiyo conversation ambayo inaendelea huko watu wakijibizana kwenye sehemu ya comments na nini.
Yeah. Mimi nimpongeze.
Unampongeza kwa nini sasa?
Nimpongeze kwa sababu gani? Yeye ameposti picha ya kulamba ukuta, lakini akaambia watu vipi nitoe ngoma mpya.
Yeah.
So skuti ni kuwapa watu attention kwamba kuna ngoma pengine nataka kuja.
Itafuta itaitwa na walamba labda.
Labda tena nalamba, alamba tena, alamba tena, unajua zile za kama mambo ya kulamba.
Yeah.
So pengine amechukua hii kama fursa pengine ya kuipa ngoma yake nafasi.
Ndiyo.
Unajua eh?
Ndiyo.
Yeye anamwa akasema vipi nitoe ngoma mpya au bado mna mapopo huku na mlambo.
Bwana mabaharia basi.
Sasa mabaharia wakajaa. Sasa pengine kama akitoa ngoma yake mate anatoka ndio kwa mabaharia.
Mate anawatoka mabaharia. Mabaharia yenyewe, si baharia.
Mimi hamna, mimi sio baharia.
Wamestaafu.
Alafu mate hakunitoka sana kwenye picha ya Lulu Diva. Wewe picha, kwani mate amekutoka ndugu yangu? Ushawahi kuona picha mtandaoni labda ya star yote wa kike au mrembo yote afu mate hakutoka?
Mimi hebu tugugo kwanza tutaelewa.
Kuna wewe unatumia Instagram muda wote?
Natumia sana ile sija
Hujawahi ku mate kutoka ukapagawa kabisa?
napishana nazo labda. Mimi naongea na mimi sasa unaongea na nani?
Kwa sababu wewe muda mwingi unashinda Instagram.
Ndio.
Vipi watoto wazuri nio?
Eti anaongea na mimi au?
Mate je kutoka?
Wewe unaongea na mimi?
Nazungumza nani kwani hapa?
Sijui, labda tu Google. Anyways.
Kwa sababu story hii kwanza ya Lulu yenyewe.
Acheni kulamba nyonyo sasa hivi, lambeni ukuta. Lulu Diva kashawapa option nyingine mabaharia. Msiumie sana.
Sema waangalia unapolamba ukuta lazima kidogo ulimi ukachunika unajua.
Msihangaike na masuala ya lamba nyonyo, lambeni ukuta.
Sababu ukuta unajua unaweza kuchuna ulimi. Kwa makini na kulamba.
Sawa, sasa leo tunataka mtutajie ni vitu gani ambavyo pengine mnadhani vinalambwa. Lulu Diva kaweka ukuta, si ndio bwana? Share hapo kwenye sehemu ya comments, Tunafahamu Willy Paul alikuja na masuala ya Lamba Nyonyo, ingawa hivyo ni wimbo ambao ulitrend sana Kenya na nini. Wamlambe zimefungiwa, tuachane na hivyo. Kuna Lamba Ukuta ya Lulu Diva. Sio wimbo, slogan ambayo imeanzishwa kupitia comments zake mwenyewe.
Kwani vidole vilambwi?
Vinawezekana, si ndio watu waambie sasa kama vinalambwa.
Dole gumba.
Yeah, hebu lamba tuone.
Utaki radhi she.
Anyways guys.
Utaki radhi pia.
Anyways, sawa sawa, asante.
Utaki radhi kwanza.
Asante. Point ya msingi ni kwamba asante sana kutazama IG Life, lakini tukufahamishe kwamba IG Life itakuwa inakujia hapa mara zote zile.
Yeah.
So weka notification yako on, subscribe, lakini vile vile Instagram sisi tupate kama Simulizi NaSauti, Twitter Simulizi NaSauti, Facebook Simulizi NaSauti.
Yeah, kwa
Sisi kama SNS au vipi?
kumalizia kabisa, kumalizia mimi Instagram nani vile?
Anaitwa Esco_Donald au Arsenal Donald.
Yeah, afu namalizia kitu kimoja. Ndugu yangu siku hizi na huyo nimekuwa naye tangu mdogo hivi, nimekuwa naye. Bahati nzuri sikusoma naye shule moja, lakini tumekuwa wote.
Ndio.
Wakati anakuwa alikuwa na umeacha siku hizi, alikuwa na tabia ya kunyonya dole gumba. Umeona?
Au ndio ile baba mmoja mama mmoja tumbo mbalimbali.
Yani tangu anakuwa na dole gumba nini, tukamsumbua sumbua usinyonye nini dole gumba.
Ala.
Ukiangalia pia kidole chake kidogo hiki kigumba kimekuwa kidogo kwa yani kidogo hichi amenyonya sana kidole hichi. Lakini nashukuru siku hizi ameacha.
Shindwa. Shindwa na ulegee wewe.
Mnyonyaji, umenyonya sana.
Anyways guys, we love you so much. Mimi naitwa Crazy_Favors IG, Esco_Donut. Ciao.